Hi, Saseni, Saseni, my safeguarding family around the world. It's another day, a day full of blessings ambaye tunashukuru Mungu, tuko uhai, tunaendelea vizuri na tunaendelea kushukuru Mungu for the gift of life. Yes, I'm Jeff, your safeguarding officer, and I just want to thank you for standing with families around the world, especially those that are in need, watoto, mmewashikilia vizuri, mnawalinda, mnawatunza. Families, mnawaombea, you are hoping and you are supporting them to do the best to support children. In this video, kweli siku ya leo tunaendelea kushukuru Mungu for the gift of life for our brother Ayubu who remains in hospital. Of course, leo tumeweza kuwa updated na our brother Director J that Ayubu was taken to surgery. Alikuwa amekuwa na shida pale kidogo, alikuwa anataka kuona watoto, but as usual Director J was there to deliver on time, akaweza kudeliver watoto and our brother went for surgery. Really akiwa pale amehuzunika sana, and all this because of some individuals that really do not care about life, watu ambaye they had to subject him to this kind of cruelty for what? Unaona watu wangu, so yes, lakini kuna kitu moja tu mimi nataka kuomba tafadhali. Ningetaka kuomba familia ya our brother Ayubu kutoka kule Tanzania. I know mko mbali kidogo, mko Dar, but right now our brother Ayubu at least needs to have one person from the family, hata kama ni wewe Apostle John, ama kama ni mama Ayubu ama baba Ayubu ama anybody, just a sibling ama wazazi ama mtu very close to the family from Dar es Salaam. Ingekuwa tu ni afadhali sana aweze kuwa amefika. I know it has been some few days tangia mjue hii mambo imefika, so tafadhali mimi naomba kama safeguarding officer, it is very critical for Ayubu kuwa na mtu pale ambaye ni wa nyumbani, mama ama baba. I know sometimes it's not possible, but please mimi nauliza, hata kama ni wewe ndugu yangu Apostle John, kama kuna other siblings, akina ndugu akina dada, ni vema, itakuwa ni bora sana. Ayubu saizi anapitia wakati mgumu sana. Wakenya wameonyeshana upendo, Watanzania, wana East Africa, watu kutoka diaspora wameonyeshana upendo sana, wanamwombea sana. Naomba Mungu amfungulie milango, all those surgeries zitaenda vizuri. Tunasadiki ya kwamba Mungu anaendelea kufungulia milango, mambo yanaendelea vizuri, lakini pia ingekuwa bora sana kama mzazi ama ndugu yake ama dada yake, brother ama sister blood, ama mama yake mzazi ama baba yake mzazi ama kaka yake huyo Apostle John aweze kufika ili aweze kukaa naye pale hospitalini. It's very important to have somebody that you know it's your blood, ako pale anaomba na wewe, na akifungua macho ama wakati anapatiwa madawa anaona uko pale unaomba na yeye, unaendelea kumpatia comfort ya kwamba yes, we are here, the family, we are here, and the big family of God iko pia pamoja na wewe hapo. This is very important. Ni kwa nini ninasema ni afadhali? I know the big team of the family of God, watu ambaye wanapenda Mungu wanaendelea kuombea ndugu yetu Ayubu. And of course sio kila mtu anaweza kuruhusiwa pale katika ile hospitali, sio kila mtu anaweza kuruhusiwa pale kwa theater. Tumeona our brother Director J, he has stepped in. Yeye sio blood, but of course we know vile Biblia inatuambia there is a friend that sticks closer than a brother. He really has shown that he is indeed that brother, that you do not need to be blood related. You do not need to share the same mother or father. You don't have to be biological siblings, but you can be there for somebody. This is what Director J has shown. Unaona venye anatoka anachukua motorbike, hata anaona time haiwezi kumpatia opportunity ya aweze kuchukua gari, anachukua tu motorbike, anachapa, anaenda so that he can get to that hospital as quick. Ana drop mambo zake. My brother, Mungu atakulipa zaidi. We are praying for that channel. And honestly, can I kindly request, kama kuna mtu ambaye unajua ana benefit na mambo ya familia, share TruekTV with them. Huyu jamaa, this channel, True KTV is supposed to have 500,000 followers so that watu waone what the love of God is all about, so that watu waone hii mambo ya social media, it's just not all about mchezo mchezo. It's about supporting family. It's about taking critical decisions. Our daktari, they had to wait for Director J there to also come and consign because Ayubu alipatiana idhini akasema mtu anaweza sadiki na life yake pale na maisha yake na watoto wake ni Director J. So you can see, guys, how this love connection, how the relationship is growing deep and big and Mungu anafanya kazi sana. Lakini leo mimi tafadhali nataka kuomba, tafadhali, tafadhalini, familia, mami ama dad ama my brothers and sisters from Tanzania kule Dar, brothers ya ndugu yangu Ayubu. Ayubu ni mtumishi wa Mungu kama mimi. I am Pastor Jeff and I have been praying for this man of God non-stop. So I'm asking, tafadhalini muweze kufika, kindly arrive. This guy needs you right now. Anawahitaji sasa kwa sababu there is a need for somebody to be there by his bedside. Kama sasa ndio wakati huo alikuwa anapelekwa theater, unaona Director J ameweza kuharakisha sana, lakini madaktari pale wamesema wameweza kumuongoja for about 3 or 4 hours because Director J has many jobs, he supports many families, so he had to abandon what he was doing to quickly come back and be there for our brother. So tafadhali mimi nauliza, kama inawezekana, and it should be possible because I do not think kunaweza kuwa na shida yoyote, because hata kama ni whatever we need to do, we need to do that to ensure that at least mtu wa familia ameweza kufika, so that Ayubu akuwe na mtu one on one wakati ako hapo kwa kitanda anafanya recovery, ako na mtu hapo ambapo anamwangalia, wanaongea naye, anampatia comfort, anampatia reassurance that God is faithful, that you are loved, that we as a family are here. I am here, mimi ni mama yako, niko hapa. I am your dad, niko hapa, ama mimi ni dada yako ama kakako. Please, tunaomba familia kule Dar es Salaam, can we kindly have somebody or one or two people to come so that they can be with Ayubu at this critical time? It's critical. Unaona Ayubu anaitisha mpaka watoto wake hata wakati hata hawezi kujisikia. Most of the time is like kind of he's really in deep sleep because of the pain. But tunaendelea kuomba na maombi yanaendelea kufanya kazi. Tunaendelea kushukuru tukiamini ya kwamba Mungu ataendelea kumfungulia hiyo milango and he's going of course to recover very quickly. Definitely I know by this time as I do this video ashaenda surgery and we believe God ya kwamba ashaamuka and things are going to start getting very better. Things are going to start getting good na recovery will be fast and quick. But tumejulishwa na daktari ya kwamba of course itambidi akae kwa ward for about a week ili waweze kunurse na kuangalia vile healing inaenda, and then after that, if everything goes okay, ataweza kuwa released so that aweze kuja kuattend clinics. So but kwa hii muda ambaye atakuwa one week kwa hospitali, it is critical, it is very important for a family person aweze kuwa pale hospitalini pamoja na yeye so that Ayubu ajue ako pia na watu wa nyumbani. So tafadhali, haya ndio maombi yangu mimi kama safeguarding officer. It's very important for somebody to feel comforted, to feel loved, to know that they are cared for, to know that they are wanted, to know that they have a family, a close family, a blood family. Of course natumai ya kwamba familia ya ndugu yetu Ayubu, kama vile tunaelewa, ni watu ambao wanapenda Mungu. So tunaomba tafadhali tuweze kuona mtu amefika, na kama kuna shida, please tujulisheni kuna shida ama kuna challenges that you guys are facing to get to Nairobi, and let us work on that and let us support you to ensure that you can get here to be here with our brother Ayubu even as he recovers. Yeah, watu wangu ni hayo tu, naomba tu tuendelee kumwombea even as he recovers. Let us continue to pray for his two angelic beings. Wameoneshana pia kwamba they are there to visit their father, they were there to comfort their father even as he went to the theater. The man of God was in pain, but we want to believe God that healing is manifesting soon. Healing is happening very soon. And tutakuwa na ndugu yetu Ayubu, tunacheza, tunashukuru, tuna praise, tuna worship God na tunasherehekea familia very soon.
But until then, guys, please let's keep the prayers up. Tuendelee kumweka katika maombi, tuendelee kuambia Mungu ambariki, na zaidi ya yote kuna watu wengi sana wanamwombea outside Kenya, Tanzania, outside Africa, outside East Africa. Wengi sana wako diaspora wanaendelea kumwombea from every angle of the country. Asanteni sana kwa sababu ya kuendelea kuomba. Please endeleeni kuomba hadi huyu ndugu yetu ashinde. The devil is a liar. Ayubu is a victor. He is a winner. Whatever the devil wanted cannot manifest, will never manifest in his life because he's a servant of the Most High God. Na watoto wake wataweza kuwa na baba yao very soon. But apart from that, we are praying that the police are continuing to do what they need to do to apprehend and to charge and to convict whosoever did this. Please, we are asking for justice for Ayubu. If you do not say or pray for anything else, let us pray for justice to prevail. Ni lazima hawa watu walitenda haya madhambi na wale watu wote waliorganize wawekwe behind bars, because we cannot allow such things to happen. It is not, this is inhumane. Why would you want to kill somebody because of his own children? Why? So tuna hope ya kwamba kama kuna watu wamepatiwa bail, wanafaa kuripoti, they must report and the case must be done whatever. Kama kuna shida yoyote ambaye detectives ama polisi wanaipitia ambaye they would want help, let them also speak to us so that we can see what we can help. Watu waulizwe maswali, wajibu, waangaliwe, and let people be prosecuted and be put behind bars. This is a case of trying to kill somebody. Hiyo kisu kulingana na vile imeenda mpaka ikapasua intestines, is not a joke. Somebody was planning to eliminate our brother Ayubu, only that God refused and God did not allow that to happen. So kwa hivyo tafadhali hawa watu wanafaa wakuwe dealt with, and we want to see this happening without delay. Is very important. So polisi tunawashukuru sana. If there's anybody running detective na nini, watu waendelee kufanya kazi, but we want justice to prevail very soon, because hapa tunaongea kuhusu watoto ambaye kuna mtu alikuwa ama kuna mtu ama watu walikuwa wanapanga kuwafanya watoto fatherless, but God has refused. So please, we are asking every authority that is in control ama in charge ama being part of this investigation to hasten whatever they are doing, but of course be precise na mfanye kazi vile mngeweza, lakini tunaomba hii mambo tuweze kuona imekamilika, because we cannot have this in Kenya. It is not in this era. Asanteni sana watu wangu, nimeshikwa na hasira kiasi kidogo hapo, but I don't know why we have to put individuals, families, children, communities through this. Why? Kuna watu ambaye ni wanyama na hawa they, I don't know, mbona wao wanataka kuwa duniani lakini wanataka kuondoa wengine duniani. Watu wangu, I'm not intending to make this video long, so tafadhali wacha tu niendelee kuomba, muendelee kuombea Ayubu. Tafadhali tuendelee kuombea family members waweze kufika Nairobi so that they can comfort and support our brother Ayubu. Tumeendelea kuomba ya kwamba Mungu aendelee kumlinda na kumkinga na kumpatia quick recovery our brother Ayubu. Ayubu, I'm speaking to you right now in the name of Jesus that even as you come out of theater, your healing process shall be quick, shall be fast. Tunaomba ya kwamba maumivu and pain should be captured. Wacha yale madawa ama matibabu unapewa yakaweza kuondoa uchungu so that you do not experience pain and start feeling like as if you are feeling low. Tunakuja kinyume cha nguvu zote za giza in the name of Jesus. There is no weapon that is formed or fashioned against you, against your life, against your children, according to the book of Isaiah 54:17, that will manifest in Jesus' precious and wonderful name. You are victorious. You are a winner. Your recovery is guaranteed in Christ Jesus. Tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Even when the enemy planned to do crazy things, the Spirit of the Lord lifted a standard against the enemy. Isaiah 59:19. When the enemy comes into our lives like a flood, Biblia inatuambia ya kwamba the Spirit of the Lord will lift up a standard against him so that you can be victorious. Ayubu, you are victorious. And when you are victorious, we shall praise, we shall continue to worship God together.
Asanteni sana watu wa Mungu wale ambaye mnaomba, na waombea Mungu awapatie nguvu, awapatie ushindi, awapatie muda na wakati wa kuomba. Na mnapoomba mkamkumbuka ndugu yetu Ayubu na familia yake na watoto wake na watu wa Mungu. Kanisa la Bwana, asanti because of standing with this man. Brother Jay and the team and the doctors, the medics, everybody. God bless you so much for the great work that you are doing. Thank you because we are victorious. Nashukuru sana. I remain your safeguarding officer, and I thank you guys because of the love. We are on the road to 10,000. Please, let's continue to subscribe. Share this message so that we can have many families praying for Ayubu and the family. Asanteni sana. I look forward to seeing victory happening because we serve a victorious God. And I'll see you very soon in another video.